Tunaona siku ya leo Bwana ni mambo yako, ni mapenzi yako Mungu ambayo yanatendeka mahali hapa. Mungu aishie milele Bwana, tunalitukuza na kuliinua jina lako Mungu aishie milele Bwana. Hawa ni watoto wetu Bwana ambao Mungu unawainua siku ya leo Bwana. Oh, tunalitukuza na kuliinua jina lako Mungu aishie milele. Siku ya leo anasimama mahali hapa Bwana ikiwa simbole kwa Mungu utaenda kuwatumia na njia kubwa Bwana. Watakuwa wahubiri wakubwa sana. Wataeneza neno lako mahali pote duniani. Asante Mungu aishie milele. Tunamkabidhi ambaye ako na neno siku ya leo, Joela Israel. Mungu aishie milele Bwana. Wewe ndiye ambaye umetia neno ndani yake Bwana, ambaye anataka kugawana siku ya leo. Mungu aishie milele Bwana. Tunaomba maarifa ambayo inatoka kwako Bwana. O, mjaze na uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Mungu aishie milele Bwana. Anaponena Mungu aishie milele, tusimwangalie Bwana, bali wewe Mungu uonekane Bwana. Anaponena Mungu aishie milele Bwana, tusikie kutoka kwako Bwana. Tunapitishia uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu aishie milele Bwana. Umshikie mahali hapa siku ya leo Bwana. Oh, Mungu aishie milele Bwana. Umtumie na njia kuu Mungu aishie milele. Oh, wacha Mungu uonekane siku ya leo Bwana. Tunaomba sisi wote mahali hapa tupungue Mungu aishie milele. Oh, lakini wewe Mungu uonekane Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Mtumie na njia kuu Bwana. Mpe ujasiri Bwana anaposimama mahali hapa Bwana. Oh, wewe uonekane Mungu aishie milele. Tunalitukuza na kuliinua jina lako Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa Bwana. Oh, tunapokaa Bwana kulisikia kutoka kwa Bwana, unafungua hata ufungue mioyo yetu, ufungue hata masikio yetu ya kiroho Mungu aishie milele Bwana. Oh, tuweze kusikia kutoka kwako, tuweze kusikia mawaidha yako siku ya leo Mungu aishie milele Bwana. Hata kama ni kuturekebisha Mungu aishie milele, tuweze kurekebika siku ya leo Mungu wetu. Asante Mungu wetu, tunakupa sifa Bwana, tunampeana mikononi mwako Bwana, mtumie na njia kuu. Asante Mungu, asante Mungu, for this is our prayer in Jesus name. Amen. Tumkaribishe kwa makofi anapotuletea neno.
You may sit down. Praise God. Hallelujah. I am Joela Israel Ouma.
Kwa majina yake ni Joela Israel Ouma,
I am blessed to be here.
na nimefurahia kuwa hapa.
And I'm a born again girl.
Na mimi ni msichana aliyeokoka,
I'll give you the word of today,
na mimi ndiye nina neno la leo,
and he'll be my interpreter.
na mimi nitakuwa interpreter.
Hallelujah.
Amen.
So the word of I appreciate, first before I give the word, I appreciate this opportunity.
Kabla ya kunena neno, ningependa kushukuru kwa hii nafasi.
It's not easy to be here,
Sio rahisi kuwa hapa,
but God has enabled us to be here.
lakini Mungu ametuwezesha kuwa hapa.
Amen.
Amen.
So the word of today comes from the book of First Peter.
Na neno la leo linakuja kutoka kitabu cha Peter wa kwanza,
First Peter chapter 2, verse 10.
First Peter chapter 2 verse 10
I'll start from verse 9.
na mlango wa 9.
But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own wonderful people, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Once you were no people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Praise God.
Asifiwe.
The word of today, I've entitled it, The Chosen People of God.
Neno la leo, kichwa cha neno langu ni wateuliwa wa Mungu.
Praise God. And who are these chosen people of God?
Na ni nani hawa wateuliwa wa Mungu?
These are people who are called according to God's purpose.
Na hawa ni wale watu walioitwa na Mungu kwa sababu.
In other words, we can also say that these are people ordained by God so that the glory of God shine to his people.
Kwa maneno mengine ni watu ambao walioinuliwa na Mungu ili waweze kunena neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
So we are all called by God.
So sisi wote tumeitwa na Mungu,
But There are different parts that we are called by God.
Lakini kuna maeneo tofauti tuliyoitwa na Mungu.
There are different reasons why we are called by God.
Kuna maana tofauti tofauti ambayo tuliitwa na Mungu.
Some are called for worship.
Wengine wameitwa kwa kuabudu,
Some are called for praise and preaching.
wengine wameitwa kwa kusifu na kuhubiri,
But we are all called for God's purpose to shine.
lakini sisi wote tumeitwa na uwepo wa Mungu ili tuweze,
But it all determines where we are.
lakini inalinganisha na pahali ambapo tulipo.
Sometimes we are unable to hear God's calling
Wakati wengine unaweza kusikia mwito wa Mungu,
because we are in the wrong place.
lakini kwa sababu tuko pahali ambapo pafai,
Because we are not in God's place.
kwa sababu hatuyupo katika uwepo wa Mungu.
We are in the wrong people, with the wrong people.
Tuko na watu ambao ni wale waovu, wale ambao wanatuingiza kwa njia za shetani.
The Bible says
Biblia inasema
that bad company ruins good morals.
marafiki wabaya huharibu tabia zako.
So sometimes our company
Wakati mwingine marafiki ama watu ambao unakaa nao
determines how we hear God.
inalingana na vile unavyosikia Mungu.
Maybe you are called for singing,
Unaweza kuwa umeitwa kwa kuimba,
but because you are not in the right company,
lakini ukiwa na watu ama marafiki ya wale wabaya,
because you are not with the right people,
kwa sababu hauko na wale watu wenye manufaa au faida kwa maisha yako,
the only thing you are always doing is just correcting them, correcting them, correcting them.
kila ambacho ukifanya ni kuwarekebisha, kuwarekebisha, kuwarekebisha.
Hallelujah.
Amen.
So it's very difficult to hear God's calling
So ni vigumu kusikia mwito wa Mungu kama uko na watu wabaya ama marafiki wabaya.
if you are in the wrong company. The first company that you have to have,
Watu wa kwanza naofaa kuwa nao,
the safest company is God's presence.
pahali pale pazuri unapofaa kuwa ni kwa Mungu,
So dwelling in His presence will help us to identify His call.
na kuwa kwa uwepo wake unaweza kusikia neno lake.
Number two, we are unable to hear God's calling because sometimes we are not focused.
La pili ni
We are not focused, meaning we are not focused, meaning uko kwa Mungu, uko kwa shetani, uko tu hapo katikati.
we are
The Bible tells us in Revelation 3:15, 16 that do not be like lukewarm.
Amen.
Do not be like lukewarm. Do not be hot or cold. If you are with God, go with God. If you are with Satan, go with Satan.
Amen.
Hallelujah. So sometimes we are unable to hear God's calling because we are lukewarm.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Qualities of God's chosen one. Number one, when you are chosen by God,
Unapochaguliwa na Mungu unafaa kuwa na mnyenyekevu, unafaa kuwa mnyenyekevu,
you have to be humble. You have to be humble. You have to be humble to allow God to work in you.
unafaa kuwa mnyenyekevu ili Mungu aweze kufanya kazi yake ndani yako.
We all know that God is a jealous God.
Sisi watu tunajua Mungu ni mwenye wivu.
So whenever you exalt yourself, He will humble you.
Wakati wowote unajiinua
Shusha,
atakushusha.
Luke 18:14
Luka 18 mstari wa 14
records that when we humble ourselves, He'll exalt us.
inasema wakati ambao
shusha,
tutajishusha
inua,
atatuinua,
But when we exalt ourselves, He will humble us.
lakini kati tutajiinua atatushusha.
atatushusha,
So God only works with the humble.
Kwa hivyo Mungu hufanya kazi na wenye
kunyenyekea.
Okay, amen.
unyenyekevu. Amen.
So when you look at Luke chapter 151, the way The Magnificat.
Wakati unapoangalia Luka 18
Mary sang this Magnificat, and she said that God scatters the proud in the imagination of their hearts. So we have to believe and rely on God. If you are a chosen one of God, you have to be humble.
tuna
The Bible says in Philippians 2:3 that with humility count others better than yourselves. So if you are chosen by God, you have to count others better than yourselves. You do not look on your own and in your own interest. So if you are chosen by God, be humble.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number, you have to be thankful. Being thankful at all times is a way of humility.
Tunafaa kuwa na moyo wa shukurani, maana inaonyesha unyenyekevu.
1 Peter 10:31,
Mlango wa kwanza Peter
it records that we should do everything to the glory of God.
inasema tunafaa kufanya mambo kwa utukufu wake Bwana,
That gives space for God to exalt himself.
maana inapea Mungu pahali au nafasi yake kujiinua.
Glorifying God will enable those called by God to be thankful to him at all times.
Kumuinua Mungu
Inasaidia.
inatusaidia kuwa wenye shukurani.
Hallelujah.
Amen.
So when you read the book of Daniel, Daniel chapter 4, 28, 37. You can open that.
Mnaweza fungua
Daniel chapter 4.
Danieli mlango wa 4.
I love reading this book because it helps me know how to live as a youth.
Anapenda kusoma Biblia ili maana inamsaidia kukaa akiwa mchanga.
Daniel chapter 4,
Danieli mlango wa 4
verse 28 to 37.
mstari wa 28,
We might not read the whole part,
hatuwezi soma ni yote.
but in summary, we can say
Kwa maneno mengine tunaweza sema
that God does not like pride people.
Mungu hapendi watu wenye kiburi.
So King Nebuchadnezzar, this is a king,
Huyu ni mfalme
Nebuchadnezzar,
Nebukadneza
who is so great.
mwenye yeye ni mkuu.
Verse 30 says, and the king said, "Is not this great Babylon which I have built by my own power as a royal residence, and for the glory of my majesty?" While the words were still in the king's mouth, there fell a voice from heaven, "O King Nebuchadnezzar, to you it is spoken, the kingdom has departed from you." So the Bible tells us in verse 30 that immediately King Nebuchadnezzar exalted his mighty power, the kingdom departed from him,
Biblia inasema wakati King Nebukadneza alijiinua,
and he was given a punishment.
alipewa hukumu.
Verse 34 though, verse 34 it says, "At the end of the days, I, Nebuchadnezzar, lifted my eyes to heaven, and my reason returned to me, and I blessed the Most High and praised and honored him who lives forever." So the way he exalted himself and the kingdom was departed from him, and the way he turned into an ox. Then it says in 34, he came back to his mind and he lifted his eyes to heaven and glorified God because he realized that God does not work with pride people.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse point 2. Chosen people of God should be obedient to God's word.
Wateule wa Mungu wanafaa kuwa watiifu.
The Bible records in the book of Romans 10:17
Warumi 10:17.
that faith comes by hearing and hearing the word of God.
Hekima inakuja kwa kusikia neno na neno linakuja kwa Kusikiza neno la Bwana,
But we also have to be obedient by being doers of the word of God.
lakini tunafaa kuwa watiifu kwa kufanya mambo ya kiungu.
James chapter 1 verse 19-22. James chapter 1 verse 19 to 22 says that we should not be only listeners,
Inasema hatufai kuwa wenye kusikia tu,
but we should also be doers of the word of God.
lakini tunafaa pia kuwa wenye kufanya kazi ya Mungu.
So it is one thing to listen,
Maana ni kitu cha kwanza kusikiza
and it's another thing to do what it says.
na ni kitu kingine kufanya kile
James 1:19 says,
Biblia inasema.
"Know this, my beloved brethren, let every man be quick to hear, slow to speak, slow to anger, for the anger of man does not work the righteousness of God. Therefore put away all filthiness and rank growth of wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves." Hallelujah.
Amen.
Number 3, chosen ones of God should be holy.
Wateule wa Mungu wanafaa kuwa
Watakatifu.
watakatifu.
First Peter chapter 1.
Picha mlango
First Peter chapter 1, verse 15 to 16. It says,
inasema.
"But as he who called you is holy, be holy yourselves in all your conduct. Since it is written, you should be holy, for I am holy."
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So those who are called by God should be holy, since God who called them is holy.
Amen.
So Daniel, as a young man,
Danieli kama mtoto mchanga
he decided to be pure.
alitamani kuwa mtakatifu au msafi.
Daniel decided to be pure by his deeds and by his decision.
Danieli alitaka kuwa msafi na kufanya kufikiria mawazo mazuri.
Daniel chapter 1 verse 8.
Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8.
But Daniel resolved that he would not defile himself with the king's rich food or with the wine which he drank. Therefore he asked the chief of eunuchs to allow him not to defile himself. So sometimes those who are chosen by God should have a decision. Hallelujah.
Amen.
Daniel decided to be pure.
Danieli alifanya ili akuwe mtakatifu au msafi.
He was not laid hands to be pure.
Hakuwekewa mkono ili kuwa msafi.
He was not required to speak in tongues to be pure.
Haikuwa aweze kuongea na ndimi tofauti ili aweze kuwa msafi.
He did not even pray and fast to be pure.
Hadi hakuomba na kufunga ili akuwe msafi,
But he determined his personal decision to be pure.
lakini alisimamia neno lake ili kuwa msafi.
Being pure will enable you to receive the divine turnaround of God.
Kuwa msafi inafungua
So the chosen people of God have to be faithful to themselves.
wateule wa Mungu wanafaa kuwa na imani ndani yao.
So being pure
Kukuwa msafi
determines your own decision
inalingana na msimamo wako
when you are chosen by God.
wakati umeteuliwa na Mungu.
Another point is chosen people of God should forget of the past life they have been living.
Wateule wa Mungu wanafaa kusahau yale waliyopitia.
Daniel 43:18 verse 9. Daniel 43:18 to 19. Not Daniel, sorry, Isaiah. Isaiah 43
Isaia mlango wa 43
verse 18 to 19.
mlango wa 8 18.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Remember not the former things, nor consider the things of old. Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in desert."
Amen.
This verse tells us that we should not remember of the former things.
Hili nalo linatueleza hatufai kukumbuka yaliyotupita.
We as the chosen people of God,
Sisi kama wateule wa Mungu,
sometimes when we remember the former things,
wakati mwingine tunapokumbuka yaliyo tuliyopitia,
it blinds our eyes that we cannot see the new work of God.
inafunga macho yetu na hatuwezi kuona yale Mungu aliyotenda.
Verse 19 says that, "Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not see it?" So sometimes these former things blind our eyes
Wakati mwingine yaliyo tuliyopitia yanafunga macho yetu
not to see God's work in us.
ili tusiweze kuona yale Mungu anayotenda maishani mwetu.
Considering the former things, we can talk about the achievements and also bad experiences.
Na tunaweza kuongelea yale tunayo tumeweza na yale ambayo hatuwezi.
Especially when you are born again and you are in the world.
Wewe ukiwa umeokoka na uko kwa dunia,
Some achievements that you received when you were still in the world
yale ambayo umeweza kupata ama kukuwa nayo ukiwa katika dunia
will make you glorify yourself more than you can do to God.
itafanya ujisifu.
Praise God.
Amen.
Now that is another way of pride.
Hiyo ni neno lingine la kiburi,
Because you are glorifying yourself more than you can do to God.
maana unajisifu sana kama vile ungefaa kusifu Mungu.
1 Corinthians 10:9-12.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10.
Therefore let anyone who thinks that he stands take heed lest he falls. Hallelujah.
Amen.
So sometimes when you are a chosen one of God,
Wakati mwingine wewe ambaye umeteuliwa na Mungu,
when He has chosen you to work in you,
wakati amechagua kufanya kazi ndani yako,
allow Him to work in you.
mkubalishe afanye kazi ndani yako.
Do not exalt yourself more than He can do.
Usijiinue, maana unaweza fanya mengi unayoweza unaweza kosa kufanya.
1 Corinthians 10:12 says that, therefore let anyone who thinks that he stands take heed lest he falls.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So whenever you think that you are there, you have succeeded, you are the chosen one of God,
Wakati ambao umekaa chini unafikiria umefaulu,
that you can do everything.
unaweza fanya kitu chochote,
Take heed because you are almost falling. Take heed because you are almost falling. So you have to seek God's guidance.
ichukue, maana uko karibu kuanguka, alafu unafaa kutafuta Bwana ili akusaidie.
Some Christians forget God when they have succeeded.
Wakristo wengine husahau Mungu wakati ambapo wamefaulu,
They have been chosen by God.
wameteuliwa na Mungu,
They are doing the God's purpose appropriately
wanafanya kazi ya Mungu vibaya vizuri,
vizuri. But because of overconfidence, hallelujah, because of overconfidence of the achievement they have been having, they fall.
lakini amen, wanaanguka.
Amen.
Amen.
Philippians 3:13 to 14.
Wafilipi mlango wa 13,
We can open there.
na tunaweza fungua
Philippians 3,
Wafilipi 3.
3 verse 13. It says, "Brethren, I do not consider that I have made it my own. But one thing I do, forgetting what lies behind and and straining forward to what lies ahead, I press on towards the goal of the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Amen.
Amen.
So we as the chosen ones of God,
Sisi kama wateuliwa wa Mungu
we should not consider the past, but being humble enough,
hatufai kufikiria yale ya tuliyopitia, lakini tukue wanyenyekevu,
forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead.
kusahau yale ambayo tuliyopitia na kufikiria ama kutenda yale ambayo yanayokuja.
The former things as a chosen person can also bring pain.
Yale tuliyopitia kwa yule ambaye aliyechaguliwa yanaweza leta madhara au uumivu.
Bad experiences can also bring pain.
Matendo mabaya
Hallelujah. Can also bring pain.
yanaweza pia kuleta uumivu.
So the word of God tells us today that we should allow God to work the new thing that He is working in us.
Neno la Bwana linasema tufanye ambavyo Mungu ama watu walioteuliwa tunafaa kuwa tunafanya.
Number 4,
Mstari wa 4,
we should be alert in spirit.
tunafaa kuwa
Alert in spirit. In the present generation, people who God wants to use as vessels get tempted.
watu ambao Mungu anaotaka kutumia kama watu wake wanakuwa kwenye majaribu,
They do desire to be co-workers with God.
wanatamani kuwa wafanyikazi wa Mungu.
And it records in 1 Corinthians 3:9,
Ninasema katika Wakorintho wa kwanza,
for we are God's fellow workers.
kwa maana sisi ni wafanyikazi wa Mungu.
You are God's field, God's building. Hallelujah.
Amen.
So we are God's fellow workers.
Kwa maana sisi ni wafanyikazi wa Mungu
And we desire to be co-workers of God.
na tunatamani kuwa wafanyikazi wa Mungu,
But we are unable to be strong
lakini tunaanguka ama tunaacha kuwa wenye nguvu,
because we are not alert in spirit.
kwa maana tuko makini kwenye roho.
The Bible says in the book of Matthew 26:41
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo,
that Jesus told his disciples that they should be watchful and prayerful,
Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake wanafaa kuwa wenye kuangalia na wenye maombi,
because the spirit is willing but the flesh is weak.
kwa maana roho imekubali lakini kiinje imekataa.
So the spirit is willing to be co-worker of God,
Roho inatamani kuwa mfanyikazi wa Mungu,
but the flesh is weak.
lakini kiinje ni imeishiwa ama haina nguvu.
So sometimes we have to be God, we have to be alert in spirit.
Wakati mwingine tunafaa kuwa macho kwenye kiroho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The chosen people of God do not know their positions in the Lord because they are not alert in spirit.
Wateuliwa wa Mungu hawajui nafasi zao, maana hawako katika kiroho.
Sometimes we are not alert in spirit, that's why we cannot take our positions in Christ.
Wakati mwingine hatuko macho kiroho, kwenye kiroho, ndio maana tuwezi ama hatujui nafasi zetu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we have to be alert in spirit.
Tunafaa kuwa macho kiroho.
Amen.
Amen.
When you look at the book of 1 Corinthians
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
chapter 20, no, sorry, 2 Corinthians chapter 20,
Wakorintho wa pili mstari wa 20.
verse 15 to 17, it says, And of Jerusalem and King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, fear not and do not be dismayed at the great multitude, for the battle is not yours but God's. Tomorrow go down against them. Behold, you will come up by the ascent of Ziz. You will find them at the end of the valley, east of the wilderness of Jeruel. You will not need to fight in this battle. Take your position, stand still, and see the victory of the Lord on your behalf. Amen.
Amen. Amen.
So sometimes you have to take position.
Wakati mwingine tunafaa kuchukua nafasi zetu.
What position have you taken in Christ?
Nafasi gani umechukua katika mwili wa Yesu?
Or you're just there like a lukewarm?
Ama uko hapo kama ule mdudu?
Hallelujah.
Amen.
So sometimes battles that chosen people fight
Wakati mwingine vita,
are not theirs, but they belong to God.
wakati mwingine vita sio vyao, maana ni vya Mungu.
But which position are you taking in Christ?
Lakini ni nafasi gani umechukua katika Yesu?
Verse 17 says, you will not need to fight the battle. You just take your position, stand still.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you have to take position in Christ
Kwa hivyo unafaa kuchukua nafasi katika Yesu.
and then leave the battle to God.
Tena acha vita Mungu akupiganie.
The devil is there in this world.
Shetani ako hapo katika hii dunia,
He's just roaming around like a lion,
ako hapa tu akizurura kama simba
searching for someone to devour.
kutafuta mtu wa kunyang'anya.
But he will not destroy those who are alert.
But hawezi haribu wale ambao wako kiroho na wamefungua macho ya kiroho.
Amen.
Amen.
So are we seeking God's strength to be alert? We have to seek God's strength to be alert.
Tunafaa kutafuta uwepo wa Mungu ili kukua, ili kufunguka katika kiroho.
Psalm 73:26 says that my flesh and my heart may fail.
Zaburi inasema roho yangu na nje kyangu inaweza anguka.
Yes, sometimes they fail.
Wakati mwingine mnaanguka.
Sometimes they fail and we can all admit that.
Sometimes wakati mwingine mnaweza anguka na tunaweza kubaliana kwa hilo,
But because of his strength
lakini kwa nguvu zake.
that cometh against our, because sometimes this failure comes because of the strength that comes against our calling.
Wakati mwingine kuanguka ukuja kwa kuitwa kwetu au Amen.
Against our calling. But it continues to confirm that in that verse, Psalm 73:26, that God is our strength.
Mungu ni nguvu zetu.
God is the strength of those failed hearts and flesh,
Mungu ndiye mwenye nguvu kwa wale walio chini
and our portion forever.
na
Now that's a promise God has given us, that our flesh and our heart may fail, but the strength of the Lord will be our portion forever. Hallelujah.
Amen.
Another point is God's chosen ones should always be ready for God, for his calling.
Wateule wa Mungu wanafaa kuwa makini au tayari wakati Mungu anawaita ama anapowaongelesha.
Isaiah was very ready.
Isaia alikuwa tayari.
Isaiah 6:8 verse 9 6
Isaia mlango wa 6 mstari wa 9 inasema,
says, Then flew one of the seraphim to me, having in his hand a burning coal, which he had taken with tongs from the altar. And he touched my mouth and said, Behold, this has touched my lips. Your guilt is taken away, and your sin forgiven. And I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, here I am, send me. He was very ready.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when Isaiah heard the calling of God,
Wakati Isaia aliposikia mwito wa Mungu,
he was ready and he answered.
alikuwa tayari na akajibu.
But in the present world,
Lakini katika dunia hii
however much God is looking for workers in the church, God is looking for workers in the church,
Mungu anatafuta wafanyikazi katika kanisa,
but we are not ready to serve Him.
lakini hatuko tayari kumtumikia.
We have to take our positions in the church.
Tunafaa kuchukua nafasi zetu katika kanisa.
In the former book we've read from the book of 2 Chronicles 10:20,
Kitabu tulichosoma mwanzo katika kitabu cha
2 Corinthians,
Wakorintho wa pili,
2 Chronicles 20.
Mambo ya Nyakati ya wa pili.
Hallelujah.
Amen.
Says that take your position. Do not take part in the fight.
Inasema
Do not take part in that battle,
usichukue nafasi katika hiyo vita,
but take position.
lakini tafuta nafasi.
Take position. What position have you taken in the church?
Nafasi gani ama ambayo umechukua katika kanisa?
Are you an intercessor?
Wewe ni mhubiri, unafanya nini katika kanisa?
What are you doing in the church? Therefore, there are some battles that do not require our own strength,
Kwa hivyo kuna vita zingine ambavyo hazihitaji nguvu zetu,
but we have to take position in the church to allow God fight for us.
lakini tunafaa kuchukua nafasi ili Mungu aweze kutupigania.
We have to take position in the church. We have to take position in the church and be still so that we can see the victory of the Lord.
Tunafaa kutafuta nafasi katika nyumba ya Bwana na tuwe na tusimamie neno letu ili Mungu aweze kutusaidia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
1 Peter 4:6.
Picha mlango wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa 6
It says that we are of God.
inasema sisi ni wa Mungu.
Whoever knows God listens to us.
Yule ambaye anajua Mungu husikiza kutoka kwetu,
And whoever does not listen to us does not belong to God.
na yule ambaye asikizi kutoka kwetu sio mwenye Mungu.
So you have to respect the leaders in the church also.
Kwa hivyo unafaa kuheshimu viongozi kwenye kanisa.
You have to respect those with authority.
Unafaa kuheshimu wale wenye nguvu au viti vikubwa.
So if you are a chosen one of God,
Kama wewe ni mwenye mteule mwenye wa Mungu,
you have to listen to those God has given authority over you.
unafaa kusikiza kwa wale ambao Mungu amewapea hekima au kiti cha juu ili waweze kukusaidia pia nawe.
The promises that God has given to his chosen people. Number one, that he will put a seal upon us
Ataweka
and give us the Spirit in our hearts as a guarantee.
na atatupa Roho wake ndani yetu.
2 Corinthians chapter 1 verse 22.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians chapter 1 verse 22.
mstari wa kwanza
It says that he has put his seal upon us and given us his Spirit in our hearts as a guarantee.
nasema, Amen.
So if we are chosen by God, he has assured us that he will put a seal upon us.
Kama tumeteuliwa na Mungu tuwe
He will put a seal upon us such that when we are in the world, people will know that we are of God. Amen.
Amen.
But two, he has said that those who dwell in the shelter of the Most High and abide.
Wale ambao huenda ama hukua kwenye nyumba ya Mungu.
Psalms 91.
Zaburi.
Psalms 91 verse 1.
Amen.
Praise God.
Amen.
Psalms 91 verse 1 says that he who dwells in the shelter of the Most High, who abides In the shadow of the Almighty will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God, in whom I trust, for he will deliver you from the snare of fowler and from the deadly pestilence. Praise God.
Amen.
So those who dwell in his shelter, you are a chosen person.
Kwa hivyo wale ambao hukaa ndani ya nyumba,
God has promised you that he will protect you.
Mungu amesema ya kwamba atakuhifadhi au kukulinda.
Amen.
Amen.
But God's chosen people are always blessed people.
Wateuliwa wa Mungu ni watu ambao wamebarikiwa.
Even when people try to curse you,
Hata kama watu watajaribu kukuroga ama kukulaani,
you'll never be cursed because you are God's chosen people.
hutalaaniwa, maana wewe ni mteuliwa wa Mungu.
Isaiah 65:15,
Isaia mlango wa 65.
verse 15 says, you shall leave your name to my chosen for a curse, and the Lord God will slay you, but his servants he will call by a different name. Praise God.
Amen. Amen.
So the Bible says that he will slay anyone who shall leave a name for a curse for his chosen ones.
Biblia inasema ataacha laana kwa wale ambao hulaani wateuliwa wake.
Before he called us,
Kabla ya kutuita
he has already covered us with his protection.
alikuwa tayari ametupaka na mafuta yake au damu ya mwana wake Yesu Kristo.
He has already covered us with his blessings.
Ametuwekea baraka zake.
That when he blesses,
Wakati ambao atabariki, hakuna mtu au binadamu yoyote atalaani.
no man shall curse. When he heals, hallelujah, when he heals,
Amen. Wakati ambao anaponya,
no sickness shall touch you, because he seals his chosen ones.
hakuna ugonjwa wowote utakugusa, kwa maana yeye hulinda wateuliwa wake.
Praise God.
Amen.
When God calls you,
Wakati Mungu anakuita,
you are ordained for his purpose.
umetayarishwa kwa tamanio ama uwezo wake,
You are ordained for his light to shine.
umetayarishwa kwa uwepo wake.
Do not hid that light.
Usifunike huo mwangaza.
You are the light of the world.
Wewe ni mwangaza wa dunia.
Shine it.
Amen.
Praise God.
Amen.
God's chosen ones are always united with God.
Wateuliwa wa Mungu hukua pamoja na Mungu.
Psalms 86:11.
Zaburi mlango wa 16, 86 mstari wa kwanza.
Psalms 86:11.
Zaburi 86 mstari wa 13.
Teach me thy ways, O Lord, that I may walk in thy truth. Unite my heart to fear your name.
Amen.
So if you are God's chosen one,
Kwa hivyo kama wewe ni mteuliwa wa Mungu,
God will unite your heart with his.
Mungu atashikanisha moyo wako na wake, lakini unafaa kumuogopa yeye.
But you have also to fear him. The Bible says that draw near to me and I'll draw near to you.
Biblia inasema kuja nikaribie nami nitakukaribia.
That is God saying
Hiyo ni neno la Bwana.
that when you draw near to him,
Wakati ambao utamkaribia,
he will also draw near to you.
pia yeye atakukaribia.
Being close to God and next to him will enable you to align yourself with God's will.
Kuwa karibu na Mungu na kando yake itafanya uwe katika mpango wa Mungu.
You will know the right time to ask.
Utajua wakati unaofaa wa kuuliza,
You will know the right time to wait.
utajua wakati ambao unafaa kungoja,
And you will know the right time to receive,
utajua wakati ambao wa kupokea,
because you are the chosen one.
kwa maana wewe ni mteuliwa.
The chosen ones of God
Wateuliwa wa Mungu
are able to align with God's will.
Wameambatana na uwepo wa Mungu.
Praise God.
Amen.
You will align with what He says in your life.
Utakuwa kwa uwepo wa Mungu.
Praise God.
Amen.
God's chosen people are always, always belong to God.
Wateuliwa wa Mungu wameishi ama wamekuwa katika kwa uwepo wa Mungu.
They do not belong to the world. They do not belong to the world.
Hawa sio wa dunia,
They belong to God.
ni wa Mungu.
1 Peter 2 verse 9 states that we are the chosen race, the royal priesthood, the holy nation, God's own people. So if we feel like we do not belong, the safest place is God's presence. We belong to God. Hallelujah.
Amen.
In the same chapter, verse 10 says that once when we were not chosen by God, when we were not selected by God from others, we were no people. But now we are God's people and we have received new mercies.
Amen.
Praise God.
Amen.
So we have to identify our position. We have to know God. When you are chosen by God, you have to be focused. Hallelujah.
Amen.
So when we are with God, when we align ourselves with His purpose, when we align ourselves with His will, God is able to elevate us to more grace and glory. Praise God.
Oh, amen.
Praise God.
Amen.
So we stand up.
Tunaweza kusimama.
Hallelujah.
Amen.
I want us to pray that God will help us to identify His calling. Hallelujah.
Ningependa tuombe Mungu aweze
That He will help us to be like Him.
atuwezeshe kuwa kaa yeye.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye jinsi The word.
Yes.
We thank you, Lord, because you have ministered to us. We thank you, Lord, because we believe that we are the chosen ones of God and that you are in this presence. Praise, hallelujah. Lord, we thank you because you are spoken to us. We thank you because there is nobody here who is a spectator in the church, because you've given us ears to hear. May you help us to follow what you've given us. May you help us to align with your word, O King of Glory. Sometimes it's very difficult to follow this word, but the book of Zechariah says that not by our own might, not by our own power, but by the Spirit of the Lord, we are able to follow the word of God. We are able to identify His calling. We are able to acquire the qualities of the chosen people of God. And so, Lord, we bless you and we praise your holy name. In Jesus' name we pray.
I surrender, I surrender all.
Amen. I surrender, I surrender all.
All to Jesus.
Savior, I surrender all. Hebu tu waketi pale, waletewe chai kidogo, wakunywe chai hapo. Washangilie na makofi, waletewe kikombe ya chai, wapumzike hapo. Si wamefanya kazi nzuri jamani? Si wamefanya kazi nzuri jamani? Tuinue mikono tuwashangilie na makofi mazuri. Tuseme Bwana wabariki na wainue. Tangaza baraka juu yao. Mungu wabariki Baba. Mungu wabariki Baba. Mungu wahifadhi Baba. Uinue kipawa hicho Baba katika jina la Yesu. Twanena baraka za Bwana. Kama fungua kinywa chako, nena baraka za Bwana. Tamka baraka kama mzazi kwa jina la Yesu, kama ndugu, kama dada, waombee neema ya Bwana, utukufu wa Mungu, destiny yao haitaharibiwa. Oh my Father, miaka yao haitaliwa na nzige na wadudu kwa jina la Yesu. Oh my Father, Mungu wainue, wapiganie Baba. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu Jehova Shama. Neno moja tu, tuombee vijana wetu. Nataka wote tuweze kuombea, lakini kabla hayo, nataka vijana wetu leo tukimaliza ibada wa kule mandazi mingi. Nataka tuwanunulie mandazi. Haleluya. Tuwanunulie kalanchi nzuri, kisha nataka tuweze kuwaombea wote. Haleluya. Kwa hivyo Brother Mwaura ameniachia 200 ya lunch yao. Nataka wazazi ambao wanasema vijana wakule mandazi na wakule lunch nzuri waniletee hapa kitu tuweze kubariki vijana wetu. Wamefanya kazi nzuri, kazi ya baraka. Nataka wazazi wote, naona hata Pastor Frank hata hangojei. Haleluya, ameona hakika. Nataka mletee mandazi hawa vijana leo wakule lunch nzuri kwa jina la Yesu. Thank you Apostle, thank you so much. Thank you, thank you so much. In the name of Jesus. Wale ambao hamna cash, weka kwa namba yangu ile tu yangu, si mnaniamini na pesa yenu, mnajua siwezi kula. Weka hiyo namba kwa haraka kwa screen. Wazazi wote waniletee mandazi hawa vijana, wakule mandazi leo, wakule lunch leo. Wamefanya kazi ya ajabu jamani. Hey, jamani, jamani, the Lord bless. Wazazi wote, nani mwingine hajakuja? Kama uko naye kwa simu, weka hiyo kwa simu yangu pale. Najua ile ya sadaka ilikuja, sasa ile inakuja baadaye ni lunch. Asante sana, thank you, thank you. Hata mtumishi wa Mungu Mama Elizabeth, the Lord bless you rich in Jesus. Nani mwingine amebaki pale? Hawa vijana wamefanya kazi ya ajabu sana. Praise the Lord. Wamefanya. Thank you, thank you my sister. God bless you. God bless you. Wamefanya kazi ya ajabu. Hallelujah. Na wakati tuliposema vijana watahubiri, Na nikauliza Apostle Mutepanga, hata kabla hajaniambia nikamwambia nasikia Joela ahubiri Sunday. Na Apostle akaniambia, "Hey, come on, you are in the spirit." Yaani unathibitisha kile tu tumepitisha. Lakini wako wameniambia, tulikuwa tu katika ofisi baada ya wao kupanga, nikahisi ndani Joela ahubiri hiyo siku. Apostle akasema hiyo ndio tumepanga saa hii. Nashukuru Mungu ya kwamba vijana wetu na watoto wetu hawatapotea. Ninatangaza na kutabiri hawatapotea. Na ninataka wote wote waje hapa, vijana wetu wote, all the youth, all the teenagers, watoto wote, can they come here? Na kamera tutaweka hapa kando, can they all come here? Na wazazi wasimame nyuma. Kama kuna watoto kule juu Sunday school, wote wote nataka waje hapa tuweze kuombea kwa jina la Yesu. Hakuna there is no other pride, hakuna furaha ingine na maringo mengine tunaweza kuwa nayo zaidi ya kuona vijana wetu wakimtumikia Mungu. Hiyo ndio ile kiburi. Na wazazi msiende, tunataka kuombea watoto wetu. Msiwe na haraka ya kwenda. Hii ndio wakati, kama kuna mahali unakimbia, waambie wakungoje. Hii ndio muhimu kuliko mahali unaenda. Waambie wale wakungoje, tumalize dhabihu hii kwa jina la Yesu. Haleluya! Hakuna furaha ingine kuona watoto wetu wakiwa katika nyumba ya Mungu. Nataka wazazi wote wasimame nyuma yao. Wazazi wote, can you stand behind them in Jesus name? Wazazi wote wote wasimame nyuma yao. Hata nyinyi kina John, kujeni wote, kujeni wote kwa jina la Yesu. Msimame nyuma yao. Hata kama wewe ni youth na umebaki kule nyuma, come, simama nyuma ya watoto hawa. We rejoice for the good work, kwa ile kazi njema ambayo Mungu amefanya juu yao, na tunaomba hata hii likizo wakienda shule watakuwa better than they came, watakuwa bora, watakuwa wazuri kwa jina la Yesu. Hebu anza kutaja baraka juu yao kwa jina la Yesu. Anza kutabiria watoto wetu, na ninataka tuwaombee na hili neno Wafalme wa Pili sura ya 10 na mstari wa 32. Hiyo ndiyo neno ambayo nataka tuwaombee. Wafalme wa Pili, Second Kings, au usiweke ni sawa, usiweke ni sawa. Ni sawa tu, nitaweza kuisoma. Wafalme wa Pili sura ya 10. Hili ndilo neno nataka tuombee nalo, tukiongozwa na hili neno Second Kings chapter 10 and verse 32, mstari wa 32. Biblia inasema, sasa tutaomba. Biblia inasema ati kuna siku ilifika, siku zile Bwana akaanza kupunguza Israeli. Hazaeli akawapiga mipakani mwote wa Israeli, kutoka Yordani upande wa mashariki, nchi yote ya Gileadi na Wagadi na Warubeni na Wamanase, kutoka Elori ilipokuwa karibu na bonde la Arnoni, yaani Gileadi na Bashani. Wale walikuwa hapa leo asubuhi, Pastor John alikuwa anatuhubiria kutoka kwa hili neno la Jehu na Hazaeli, na Biblia inasema siku zile ikafika siku Mungu akaanza kupunguza. Kikuyu kisoma inasema Ngai akĩambĩrĩria kũnyihanyihia mĩhaka ya Isiraeli. Kiingereza inasema and God began to reduce Israel. Akaamrisha maadui kama pande zote wakapigwa, mipaka yao ikapunguka. Tunaenda kuombea watoto wetu ya kwamba hakuna chochote chao kitakachopunguka, nguvu zao hazitapunguka, miaka yao haitapunguka, neema ya Mungu juu ya maisha yao haitapunguka, afya yao haitapunguka. Haleluya! Kupenda Mungu kwao hakutapunguka, bidii ya wokovu haitapunguka, imani ya Mungu haitapunguka. Nataka ufungue kinywa kama mzazi, taja baraka juu ya watoto wetu, omba ya Wengi wanakufa na ajali, wengi wanakufa na magonjwa, wengine wanauawa labda hata na serikali, wengine wanauawa na polisi. Mungu, tunanena hawa hawatapungukiwa, miaka yao haitapunguka Baba, siku zao hazitapunguka, masomo yao, nothing in them shall be reduced in the name of Jesus. Come on, watajie baraka, watajie wingi wa miaka, badala ya kupunguka ni siku zao zitaongezwa, badala ya kupunguka ni afya yao itaongezewa, badala ya kupunguka ni mipaka yao itapanuliwa. Baba, panua mipaka ya masomo, panua mipaka ya maisha. Mahali kulikuwa kumeandikwa watapunguzwa, twanena miaka haitapunguzwa, haitapunguzwa Baba, afya yao haitapunguzwa, maisha yao haitapunguzwa Baba. Hata wakifika kwenye miaka ya ndoa hawatapunguzwa, wakifika kwenye miaka ya kuwa na familia zao hawatapunguzwa, wakifika miaka Baba ya kwenda ng'ambo hawatapunguzwa. Jehova, tunawatabiria, tunawatabiria neema ya Bwana Mungu wa Israeli, hawatapunguzwa Baba. Nothing with them shall be reduced. Watoto na nyinyi jiombeeni, ombeni mbele za Bwana, ambieni Mungu, usikubali nipunguzwe, nisipunguzwe na magonjwa, nisipunguzwe na ajali, nisipunguzwe na laana, nisipunguzwe na maovu, nisipunguzwe na dhambi, nisipunguzwe na maovu yoyote, nisipunguzwe na mambo ya dunia, nisipunguzwe na anasa za dunia Baba. Hawatapunguzwa. Na hizo siku zikafika, Bwana akapunguza Israeli. Bwana, usinipunguze Baba, usinipunguzie miaka yangu. Do not reduce the years of my age. Do not reduce, my God, the strength of my body. Do not reduce, O God, my boundaries, O God. Mwathani ndũkanyihanyihie. Mungu usipunguze Baba. God, do not reduce, O God. I refuse every reduction in the name of Jesus. Badala ya kupunguzwa nipanuliwe. Oh, we prophesy on them, O God. Baba, tunawatabiria kibali na neema ya Bwana. Oh my Father, hakuna atakayeondolewa na magonjwa, hakuna atapigwa risasi Baba, hakuna atachomwa na moto, hakuna atakayefungwa jela Baba, hakuna mtoto yoyote Baba atakayetoka kwenye njia za Bwana. Baba, tunanena neema ya Mungu juu yao, tunanena ulinzi wa Bwana juu yao. Walinde Baba, walinde na majanga, walinde na majanga, walinde na maajali, walinde na mikosi. Hakuna wasichana watapata mimba Baba, hakuna vijana watapachika watoto mimba Baba, hakuna magonjwa watapata Baba. Oh, masomo yao hawatapungukiwa. Wale walio kwenye college, twanena wataenda kwenye vyuo vikuu, walio nursery wataenda primary school, walio kwenye shule za msingi wataenda shule za upili, wataenda kwenye vyuo vikuu Baba, wengine wataenda ng'ambo. Tunawatabiria milango ya ng'ambo ikafunguke juu yao kwa jina la Yesu. Twanena watakuwa wakuu, watakuwa madaktari wakubwa, watakuwa viongozi wakubwa, watakuwa magovernors, watakuwa mapresidents, watakuwa mapilots, watakuwa mascientists in the name of Jesus. Great entrepreneurs, fashion designers, air hostesses, oh God, maprofesa wakubwa, maprofesa wakubwa, mamilionea, missionaries, watumishi wa Mungu wakubwa. Na hata Baba wakiinuliwa kwenye vyeo vikuu Baba, hawatatoka kwenye njia zako, hawatatoka kwenye njia zako. Watakuwa madaktari waliookoka, watakuwa maprofesa wampendao Mungu, watakuwa mamilionea waliookoka, mabilionea wanaopenda Mungu, madaktari na maprofesa wanaoogopa Bwana.
Kila mmoja wao, hata wakiwa kwenye holiday ya Disemba, hata wakati wa kusafiri Baba, wakienda mahali wataenda, mbegu ya Mungu haitasahaulika ndani yao. Wakirudi mashuleni, hiyo mbegu Baba itasisimuka ndani yao, itakuwa ndani yao. Hata wakiwa shuleni Baba, hawatapotoshwa, hawataingizwa kwenye vikundi vibaya, hawataingizwa kwenye anasa mbaya, kwa jina la Yesu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia inayofaa na akizeeka hataiondokea. Hawataondokea njia za Mungu, hawataondokea njia za Mungu. Asante kwa sababu ya vipawa ulizoweka ndani yao, vipawa vya uimbaji, vipawa vya kuhubiri, vipawa vya uongozi, vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Mungu, tunanena hata watanena na lugha, watanena na lugha Baba. Wengine watawekelea watu mikono watapona, wengine watakuwa ni manabii, watakuwa ni mitume, watakuwa ni wainjilisti, watakuwa ni waalimu, watakuwa ni wahubiri, watakuwa Baba ni watu wakubwa, wachungaji katikati yao. Asante Yesu. Hata wale ambao wanaenda kumaliza masomo hawatakosa kazi. Sisi tunajua kwamba kuna kazi, kuna kazi ya watoto wetu. Our children hawatatamak barabarani, hawatakwama maishani, hawatakwama maishani. Utawainua viwango vya hali ya juu kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, asante Baba, panua mipaka yao, wainue, wapiganie katika njia zote. Neema ya Bwana ikawe juu yao. Bwana, tunakupa utukufu wote. Asante kwa sababu ya kazi wamefanya leo. Asante kwa sababu ya kutumika wametumika leo. Twakurudishia utukufu, twakurudishia shukurani. Twajua kuna watoto wamelewa na labda wazazi wao wameokoka, lakini asante Baba kwa sababu ya kutuchungia watoto. Bwana, twasema asante. Bwana, twasema asante. Twasema asante Baba, twasema asante. Hakuna mtu wa kanisa hili atakayekufa. Weka mkono kwenye kichwa chako, kataa magonjwa, kataa kansa, kataa high blood pressure, kataa arthritis, kataa vidonda vya tumbo, kataa ugonjwa wa sukari, kataa pneumonia, kataa corona, ugonjwa wa moyo, asthma tunaikataa. Magonjwa yote Baba, ninaweka mkono kwenye kichwa changu ya kwamba sitagonjeka, sitalazwa hospitali, sitanyongwa, sitarogwa, sitadungwa na kisu, sitapigwa risasi, sitachomwa na moto, sitaanguka kwa mashimo, sitapigwa na stima Baba. Oh, sitanyongwa, sitaumwa na mnyama, sitaanguka na ndege Baba, sitagongwa na gari barabarani, sitagongwa na bodaboda Baba, sitakufa kifo cha aina yoyote. Bwana ukanilinde. Nasema kama Daudi, sitakufa bali nitaishi, nitangaza wema na fadhili za Bwana. Oh, spare me, oh God. Spare me, my God, I pray. Spare my children. Spare my spouse. Spare my parents, oh God. Spare my brothers and my sisters. Spare my children, oh God. Omba, mwambie Bwana, my God, okoa watoto wangu Baba, wafiche Baba, wafiche Baba, wafiche Baba, ficha familia yangu Baba. Hata hii Disemba nitauona uaminifu wako, nitaziona nguvu zako, nitauona utukufu wako. Pokea sifa Jehova Shama, wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Hata ninaposafiri Baba nitafika. Tuombea wale ambao wanasafiri, tunaombea Patron Mwaura hata akisafiri kwenda Nakuru, Baba tunanena ukamfiche. Shetani hataona wivu, shetani hatalipiza kisasi kwa sababu ya kazi ambayo imetendeka. Baba ukamfiche akafike salama, akafike salama kwenda na kurudi. Ukafiche familia yake, Ukaficha familia yake, ukaficha hata na apostle na familia yake, hata kwa sababu ya kusimama na vijana. Shetani atalipiza kisasi, magonjwa hata yaleta kwenye jamii yake kwa jina la Yesu. Hata naye ukamficha Baba, ukamficha Baba, ukaficha watumishi wako kwenye nyumba hii, ukatuficha wote, ukanificha na nyumba yangu, ukaficha Pastor John na nyumba yake, ukaficha Pastor Frank na nyumba yake, ukaficha wazee wote wa kanisa na nyumba zao, ukaficha wamama wote wa kanisa na nyumba zao, ukaficha watoto wote na nyumba zao. Hakuna yeyote atakashambuliwa na shetani, hata wale walio kazini. Baba, tunanena neema ya Bwana. Kuna wale wakuja wako kazini leo, kuna wale Baba wako na matatizo mbalimbali, tunawaombea Baba ya kwamba shetani atawashambulia. Walinde Baba kila mmoja wao, twaweka alama ya damu ya Yesu juu yao, twaombea neema na baraka na kibali cha Bwana. Walinde Baba, walinde Baba. You shall not reduce me, Lord, but you shall add me, Lord. You shall expand us, O God. Asante Baba. Mwinulie Bwana mikono yako, mpe shangwe na makofi mazuri. Nasema mshangilie, shangwe na makofi mazuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama uko na youth hapo na teenager, wewe ni mzazi, mwambie congratulations for good work. Wewe ni mzazi umepakana na kijana pale, mwambie hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi njema. Wasalimie, wasalimie, waambie hongera, hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi njema, hongera, hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi njema. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord be with you. We are proud of you. Mwambie we are proud of you. We are proud of you. We rejoice you. We celebrate you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Dakika moja tu, tangazo la haraka, tangazo la haraka, dakika moja, dakika moja.